Karibu tena. Uongozi mpya wa muungano wa wafanyikazi wa bandarini yaani Dock Workers Union umechukua rasmi hatamu ya uongozi ukiongozwa na Katibu Mkuu Sulman Owuor na kuahidi kuharakisha majadiliano ya mkataba mpya wa pamoja yaani CBA kwa zaidi ya wafanyikazi 3,000 wa bandarini. Uongozi huo unasema wafanyikazi wamekuwa wakisubiri makubaliano mapya tangu mkataba wa mwaka 2020 hadi 23 kumalizika Disemba mwaka 2023, huku wakilenga nyongeza ya mishahara itakayorudishwa nyuma hadi mwaka 2024. Viongozi hao wameahidi kuboresha huduma za matibabu kwa wanachama, kuimarisha uwazi katika matumizi ya fedha za chama na kurejesha chama hicho katika mwamvuli wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU.
Due to my track records, I'm ready to go and take full custody of Dock Workers Union Treasurer docket and ready to protect our funds that are being submitted every month and make sure that each and every coin that is being deposited into our accounts is going to be used according to the way it has been planned. Yes, we want to give them good services and make sure each and every leader who has been nominated and elected is going to work in accordance with our constitution and give or work with members' interests.
Tunawahakikishia kuwa mbele ya umma wote huu kuwa chama sahihi kitafanyia kazi mwanachama. Tatizo la mwanachama ni la ugonjwa, kama ni mambo ya medical, ni mambo ya maposition zetu za kazi ambayo pengine ameserve pahali bila kupandishwa. Yote hiyo tutafanya nini? Tutawajibika, kwa sababu sahihi chama chenu kiko chini ya mwanachama ambaye unampata wakati wowote.
As for our affiliation with a labor center, members unanimously resolved on 4th April 2026 that the Dock Workers Union gets back to COTU. I will put a request to the employer, KPA, to commence the deductions of Kenya shillings 150 from all unionizable staff and remit the same to COTU effective this month of April 2026.
Na wanaharakati wameibua tahadhari kuhusu kile